Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu. Ufalme wa Mungu hauwi katika neno. Ufalme wa Mungu, Biblia inasema ufalme wa Mungu hauwi katika theolojia, yaani kuyachunguza chunguza maandiko, hekima ya dunia hii. Ufalme wa Mungu hauko kwenye dini kama za Mafarisayo na Masadukayo, haupo. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamtauona kama ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko kwenye nguvu ya kushinda. Nikimwona mtu mmoja anayesema ya kwamba nitashinda kwa jina la Yesu, nitavuka jambo hili kwa jina la Yesu, kuna hiki ninakiona lakini kwa jina la Yesu hakitafanikiwa. Unajua ufalme wa Mungu uko ndani ya huyo mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu uko kwenye nguvu. Ndiyo maana kama wewe ni mwana wa huo ufalme, hatugombani sisi na damu na nyama, maana tunajua hatupigani na wanadamu, tunapigana katika ulimwengu wa roho, na tuna nguvu ndani mwetu, na hiyo nguvu inatupa kushinda kule kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Yaani haina msamiati wa kushindwa kule. Kule tunashinda tu. Hakuna. Tembea tu sawa sawa na Mungu. Hakuna msamiati wa kushindwa. Tunashinda tu. Haleluya. Tembea sawa sawa na Mungu, nasema. Kaa mbali na dhambi. Jitakase. Sikia neno lake, tii amri zake. Fanya kila ambacho anakuamuru. Hakuna kitu kilicho chema. Neno la Mungu linasema ya kwamba mkisema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Ni Yesu Kristo anasema mtu akinipenda atazishika amri. Na anasema amri zangu si ngumu. Haleluya. Shetani ndiye mwongo. Anafanya watu katika dunia iwane au mwambia okoka. Mimi kijana wewe niokoke saa hizi, ngoja umri uendeende. Maana yake aendelee, anaweza kwamba maana yake akiokoka kule kwenye kuokoka kule kutamfunga asifanye mambo yake. Na yale mambo yake yale anaona ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani muongo, amekuwa muongo tangu mwanzo, na yeye ni baba wa muongo, wa uongo, na yeye ndiye mhusika kuudanganya ulimwengu wote. Nguvu. Narudia, nguvu ndicho kielelezo cha huu ufalme. Namuomba Mungu kila mtu ajue. Na hata nikimaliza kazi yangu leo, Mungu ajue nikisimama pale, ulifanya nini mwanangu? Niliwaeleza juu ya nguvu ya ufalme wako. We mwenyewe uliishi katika hiyo. Ndio Bwana, nimeishi hiyo nguvu. Ndio maana namuomba Mungu anipe nguvu kila inapoitwa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufalme wenye nguvu huu. Kwa hiyo tusije tukashindwa au nikaishi namna ambayo ninashindwa nikasema Mungu ameshindwa. Huu ni ufalme wenye nguvu, hakuna msamiati wa kushinda. Biblia ndio maana inasema ya kwamba katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Pale ambako ufalme wa Mungu upo. Yako mambo yanayokufuata ndio. Familia yako iliabudu mashetani ndio. Yale mashetani yanakufuata ndio kila kona. Kulikuwa na wachawi ndio. Wale wanakufuata wataka uwe mchawi ndio kila kona. So what? Lakini nina nguvu ya Mungu, nina ufalme wa Mungu ndani mwangu. Wale wachawi na yale mashetani yatanishinda? Hayatanishinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inanihitaji nidhamirie kutoka ndani, nijue pale ninaposimama, nipokea ufalme wa Mungu, nitashinda. Haleluya. Haleluya. Leo hii umeenda umeumwa tumbo kama mimi nilikuwa naumwa tumbo, ndio. Nani amesababisha? Kila kitu anasababisha shetani. Haya, ataweza kukudhuru, kukuangamiza kwa hiyo tumbo? Hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana niko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi. Kwa hiyo ni nguvu. Yaani ufalme wa Mungu hauko katika maneno maneno, sio dini, sio taratibu, sio hiki, ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Ukisimama katika nguvu hii ya Mungu, hapo una shida na shetani. Shetani ana shida na wewe. Lakini wewe ukisimama katika taratibu na dini na nini na kila kitu, shetani ana shida na wewe. Wewe endelea tu. Manake nimesema shida yake ni nguvu. Kila kinacho upa changamoto ufalme wake, nguvu yoyote inayopingana, inayohatarisha ufalme wake, shetani atapigana nayo kwa namna yoyote ile. Haleluya. Kwa hiyo nikasema kama umedhamiria kabisa ufalme, basi usimame imara, maana unajua upinzani kwako utazidi maradufu. Lakini nini kinachokupa tumaini? Ni kushinda. Haleluya. Okay, nadhani yes, nadhani namalizia. Nasema hivi, tuanzie hivi. Nguvu tangia awali. Unaposoma kile kitabu cha Kutoka, na kuanzia sura ya 4, ukifika pale sura ya 5, unaona Mungu anampa Musa kazi ya kwenda kuwatoa na Israeli. Anamtuma. Mara ya kwanza pale Musa anakwenda kwa Farao. Na mnajua namna Farao alivyokuwa korofi katili, ndio mwakilishi useme ndio shetani. Ndio sura ambayo tunayo, si ndio? Okay, anakwenda pale anambia okay, Mungu wa Israeli, Mungu wa Waebrania ameniambia watu wake waende wakamtolee sadaka. Kwa hiyo amekuja. Kitabu cha Kutoka sura ya pili, ya sura ya 5 pale. Nadhani mstari wa 2. Sikia Farao anasema, huyo Mungu ni nani hata nimsikilize? Huyo Mungu ni nani hata nimsikilize? Shetani ana nyodo. Anajua. Haleluya. Anajua na anajua anapigana na ufalme wa Mungu. Na shida yake, na ngoja nikwambie, wengine sisi ndio hatujui. Nguvu alionayo shetani kwenye ufalme wake amepewa na nani? Imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Alivyokuwa kwa Mungu alipewa nguvu. Mungu akikupa hakunyang'anyi. Alipomuondoa mbinguni aenda na nguvu yake. Kwa hiyo hana nguvu hata senti moja. Nguvu yote amepewa na Mungu, lakini ule ufalme wake. Sasa okay, huyo Mungu ni nani hata nimsikilize? Huyo Mungu ni nani? Sasa Musa anamwambia Mungu, sasa unasemaje? Sema usiogope. Una fimbo, muonyeshe ya kwamba huyu ni Mungu mwenye nguvu. Tupa fimbo yako. Akatupa fimbo, ta! Fimbo ikawa nyoka. Farao akageukia wachawi wake. Nyinyi mnasemaje? Akasema hicho tu, na wakwetu akatupa, nao wakawa nyoka. Sasa unasemaje? Mungu, yani nachukulia picha hiyo. Musa akatazama Mungu na hao wamekuwa nyoka. Akamwambia usiogope. Sasa nyoka wa fimbo yake akawala wale wengine wote. Kwa hiyo hebu piga ile picha. Baada ya dakika chache pale hapakuwa tena na nyoka hata mmoja wa wachawi, maana ameliwa, amebaki nyoka wa Musa peke yake. Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu. Lakini baada ya hapo shetani aliwaachia. Farao aliwaachia? Hapana. Moyoni mwake alisema kama nyoka fimbo inakuwa nyoka na wachawi wangu wamefanya fimbo inakuwa nyoka, kwa hiyo hamna chochote cha kuniambia hapa. Sasa nataka kuambia ili muweze kujua shetani ana nguvu. Yeye angaliweza naye kufanya fimbo nyoka kama sivyo. Haleluya. Hey, ana nguvu. Ndio maana Mungu wako anaweza akakubariki na shetani naye akasema anakubariki na nguvu zake. Ndio maana Mungu wetu atatupa maarifa ya kutengeneza ndege kuruka angani na wachawi nao watarusha ungo zao angani. Haleluya. Unaona kama hawana nguvu wanarushaje hizo ungo?
Wanarushaji, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana nguvu. Ndio maana tunahitaji nguvu ya Mungu. Sasa Musa, Farao akataa pale, imekuwa hiyo. Haya, Mungu akamwambia Musa, sikiliza. Badilisha maji. Badilisha maji haya mto yote ini yawe damu. Akabadili maji yakawa damu. Farao akageuka, akageukia wachawi wake. Unasemaje? Akamwambia hata sisi tunaweza. Walibadilisha maji au kubadilisha? Walibadilisha yakawa damu. Sasa Farao akawaambia, sasa ninyi waruhusu ili iweje? Kile mnachofanya huyu Mungu mimi naweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Ikaenda ya tatu. Mungu akawaambia Musa, Haruni, sasa iteni vyura kwenye mito, kwenye maziwa yote, vyura wote waje kwenye nchi wakae mpaka kwenye kitanda cha mfalme. Vyura wakatokea kila mahali. Sasa mfalme akatazama wachawi wake. Mnasemaje? Akasema nasi tunaweza kufanya. Nao wakaamuru, nao vyura wakaja. Bado, haleluya. Lakini hapa Farao anaanza kupata somo. Ukisoma maneno yale, soma maneno yale kuanzia Kutoka 7 kuendelea. Anza kupata somo. Wale vyura wale wanamzidia wale wakina Musa. Akaanza kuambia, mkiwaondoa hawa vyura hawa tutaongea, tutaona namna ambavyo Wakamwambia hakikisha umeshika maneno yako. Tunaenda kuamuru sasa waondoke, asema hebu amuru. Wakamrudia Mungu, amuru wale vyura. Akasema ninyi mlileta vyura na wachawi wangu walileta vyura, ni waruhusu ili muende wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja na kwamba moyo wa Farao ambaye ndiye shetani sasa uliendelea kuwa mgumu, lakini kuanzia ule muujiza au ule udhihirisho wa nne, hapo wachawi hawakuweza kufanya kitu. Wa nne ulikuwa nini? Mungu akawaambia, okay, amuruni haya mavumbi yote yanakuwa chawa. Musa akazungumza, mavumbi yote yakawa chawa kila mahali katika Misri kukawa chawa. Farao akageukia wachawi. Sikiliza wachawi walichosema. Sijui mahali pale nitapaona. Walisema hivi. Kwa hiyo nisema maneno, utaenda kusoma ile Kutoka kuanzia 5, 6, 7 kuendelea mpaka yale mapigo 10 yaishe. Ile pigo la 4. Walivyobadilisha mavumbi yakawa chawa. Farao akawageukia wachawi wake. Wachawi wake wakamwambia, hapana, hiki ni kidole cha Mungu aliye na nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu. Ninataka kuambia tunatumikia ufalme wenye Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Na ni lazima hizi nguvu tuwe nazo, maana yeye tunayetumikia ule ufalme ukiwa ndani mwetu, hiyo nguvu iko ndani mwetu. Ili tuweze kushinda lazima hii nguvu iwepo. Shetani anapokutazama aone kuanzia kwenye unywele wako mpaka kwenye kidole, wewe unatiririka nguvu ya Mungu na unatiririka ushuhuda wa Kristo pasipo wasiwasi wala uoga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hila yake itakayokushinda. Maneno ya Mungu yatatimia kwako. Watajaribu kona hii lakini hawatakushinda. Haleluya. Watakuja usiku, watakuta majeshi yamekuzunguka. Watakwenda kushambulia hapa, watajaribu kufunga hapa mlango mmoja, Mungu atafungua milango 7. Watakuja kwa njia moja, Mungu atawatawanya kwa njia 7. Yaani ndio maneno yanakuwa yanatimia tu, yanatimia tu, yanatimia tu. Maana Mungu atakuwa anatenda kazi sawa sawa na neno lake unaloliheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu. Mungu atupe neema, tuishie hapo mpaka tutakapoendelea wiki ijayo. Haleluya. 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 Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Shangilie Bwana Yesu.